Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kiserian PAG. Kiserian PAG iko tu hapa Kiserian, mahali panaitwa kwa Maji Stage. Ukiwa town unawaambia tu wakuweke kwa Maji Stage, utakuwa umefika. Asante kwa yule ambao unafuatilia vipindi hivi. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kuambia mwenzako ya kwamba tuko sasa hewani, tunatangaza makuu ya Bwana. Unapo share, unapo like, una participate kufanya kazi ya Bwana na Mungu anakutenda mema, Mungu atakubariki. Asante sana. Nataka tuende kwa neno la Bwana direct kwa sababu tunaendeleza Coming Out of Lodibar part 2. Coming out of Lodibar part 2. Coming out of Lodibar part 2. Nataka tuende kwa neno la Bwana. Nitakuwa nasoma kitabu cha Second Samuel ambayo ni timu ambayo ni text yetu. Kitabu cha Second Samuel 9:45. Kitabu cha Second Samuel 9:45. Biblia inasema ya kwamba nitakuwa nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema, "Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Nipate kumtendea mema ya Mungu." Biblia inasema Siba akamwambia mfalme, "Yonathan anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu." Kisoma verse 4, Biblia inasema mfalme akamwambia, "Yuko wapi?" Siba akamwambia mfalme, "Tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibar. Kisoma 5 tumalizie, nasema basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibar. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda, tunakuinua. Nasema ni asante Jehova kwa utatu Bwana, wewe ni Jehova. Asante Bwana kwa neno lako ambalo nimesoma. Neno hili Bwana lipate kibali ndani ya mioyo ya watu wako, ya kwamba Bwana kuna watu wanaishi maisha magumu, wanaishi maisha ya shida, wengine wako gerezani, wengine wako hospitalini. Bwana, tunatuma neno lako liweze kuhudumia watu wako, maana wewe ni Mungu Jehova. Asante maana unaenda kutenda. Yeyote ambaye ana experience maisha ya Lodibar, jinsi Mefiboshethi alivyokuwa anaishi Lodibar, mahali ambapo ni pa shida, mahali pa kukataliwa, mahali pa mahangaiko. Jehova, unaenda kumtoa Lodibar wiki hii, unaenda kufungulia watu wako milango, unaenda kupea watu wako ushuhuda. Jehova, unaenda kuleta Daudi wetu ndani ya maisha yetu. Asante Bwana, maana unaenda kutenda. Ukitenda sifa zitakurudia, na ni kwa damu ya Yesu tunaomba tukiamini, amen, amen. Coming out of Lodibar, coming out of Lodibar. Jana nilikuelekeza na nikakwambia Lodibar, maana ya Lodibar. Tukasema Lodibar, Lodibari, tukasema sio mahali pazuri. Lodibari tukasema ni mahali pa mateso. Lodibari tukasema ni mahali ambapo panaitwa a place of the forgotten people, where you are like you are in wilderness. Tulisema Lodibar ama Lodibari tulisema is a place of isolation. Lodibari tulisema ni mahali pabaya, mahali pa mateso. Na neno hili Lodibar lilitokana na neno la Kiebrania ambalo linamaanisha a place of no pastures. A place of no pastures. Nami nataka niombe katika jina la Yesu, maana kuna watu wanaishi maisha ya shida, kuna watu wana Experience maisha ya Lodebari ndani ya maisha yao. Ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie, Mungu atuondoe katika maisha ya shida, Mungu atuondoe katika maisha ya kuhangaika, Mungu atuondoe katika maisha ya mateso, Mungu atuondoe katika maisha ya kuwa isolated, Mungu atuondoe katika maisha ya mahangaiko, maisha ya magonjwa, maisha ya umasikini. Mungu atuondoe katika Lodebar. Mungu atupeleke mahali pazuri, jinsi Mephibosheth alivyotolewa Lodebar akapelekwa katika the royal house, akapelekwa kama mahali tunasema in the palace, mahali ambapo Daudi, King David was living, mahali ambapo ni pazuri, mahali alikula chakula kizuri, mahali ambapo aliinuliwa, mahali ambapo heshima yake ilirudi. Nataka nikuombee katika jina la Yesu ya kwamba Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu wa neema, ni Mungu ambaye anakumbuka watu wake. Huyo Mungu akutoe Lodebari, akupeleke mahali pazuri wiki hii, and that is my prayer. Kwa hiyo Lodebar sio mahali pazuri, sio mahali pa kufurahia, sio mahali pa raha, ni mahali pa shida. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, anasikia kilio cha watoto wake. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanateseka kwa mikono ya Farao, Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka kupitia Musa, akaambia Musa, nimekisikia kilio cha wana wa Israeli, nimeshuka ili kuwaokoa. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Unanisikiza hauna kazi, unanisikiza uko gerezani, unanisikiza uko hospitalini, unanisikiza umekumbwa na maisha ya mateso, maisha ya kuhangaika, umekumbwa na maisha ambayo si maisha ya kutamanika. Wewe ni mtu umesoma, lakini haukai kama mtu ambaye umesoma. Wewe ni mtu ambaye ni wa maana, lakini shida zimekufanya hauko mtu wa maana. Shida zimekusukuma hadi uko Lodebari. Nataka nikuombee katika jina la Yesu ya kwamba wiki hii Mungu akukumbuke, ya kwamba wiki hii Mungu akutende mema, ya kwamba wiki hii Mungu akutembelee. Mungu ambaye alikumbuka Mephibosheth, huyo Mungu akakukumbuke, huyo Mungu akakutende mema, huyo Mungu akakutoe mahali ambapo uko, akuweke mahali pazuri. Kwa hiyo mahali tumesoma leo, tumesoma mahali ambapo sasa mambo yamefanyika katika nyumba ya Sauli. Watoto wa Sauli wote wamekufa, akiwemo hata huyu Jonathan. Watoto wake wote wamekufa, ni kwa sababu ya matendo ambayo alifanya. Watoto wake wamekufa, wameshambuliwa na Wafilisti. Sasa huyu Mephibosheth amejikuta kule Lodebari. Biblia inasema wakati ambapo alikuwa na mambo yalikuwa mechacha, vitu vimechacha, kuna yule mfanyikazi yule alikuwa kama maid, alikuwa anatoroka na alikuwa amebeba Mephibosheth akiwa na miaka 5, akiwa ni mtoto mzuri ambaye hakuwa kilema. Lakini katika ile harakati Biblia inasema ya kwamba Mephibosheth akaanguka chini na akavunjika miguu na akaenda. Wakati yule mfanyakazi alitoroka akikimbia leo akikimbilia uhai wao, Biblia inasema ya kwamba alienda akatupa Mephibosheth mahali ambapo panaitwa Lodebar, mahali ambapo nimekuambia palikuwa mahali pa forgotten people, mahali ambapo palikuwa mahali ovyo, alienda akamtupa pale. Biblia inasema wakati Mephibosheth alifika pale, alienda kwa nyumba moja ambayo Biblia imetuambia alienda kwa nyumba moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa kama Msamaria mwema, alikuwa kama Msamaria mwema. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaitwa Machiri, Machiri the son of Amieli. Hapo ndio mahali ambapo Mephibosheth alijikuta akiwa mlemavu, anaishi maisha pale, maisha ya ufukara, maisha ya umasikini. Lakini Biblia inasema wakati Daudi sasa ameingia katika ufalme, sasa amekuwa ndio the king. Biblia inasema ya kwamba siku moja Daudi akakumbuka jinsi Jonathan alivyomsaidia, na akakumbuka jinsi Jonathan alivyojitolea kwa ajili ya kumsaidia. Akakumbuka ahadi, akakumbuka the covenant ambayo alikuwa nayo na Jonathan. Biblia inasema ya kwamba akaona ni Jonathan ndiye amefanya hata amefika mahali ambapo amefika. Maana kama sio Jonathan, Sauli angemuua. Kama sio Jonathan, Sauli angemmaliza. Lakini kwa sababu ya ukarimu wa Jonathan, jinsi Jonathan alivyomsaidia akaepuka mitego za Sauli.
Sasa yeye ni the king. Biblia inasema ya kwamba alimkumbuka Jonathan, akajua kama sio Jonathan singefika umbali huu, kama sio Jonathan singekuwa mfalme saa hizi. Na Biblia inasema ya kwamba ndani ya moyo wake akajihisi ni vyema afanye jinsi walivyokuwa wamekubaliana na Jonathan. Nataka niseme kitu mahali hapa, nataka nitangaze ya kwamba unapokaa na watu, wema hauozi. Unapofanya mema, wema hauozi. Siku moja utakumbukwa, siku moja utakumbukwa. Mahali popote ulipotendea watu mema, tendea watu mema. Unapotendea watu mema, siku moja utakumbukwa. Biblia inasema Jonathan alimtendea Daudi mema, na Daudi sasa anamkumbuka Jonathan, anasema ya kwamba nitaenda nitafute Jonathan. Lakini Biblia inasema akakumbuka, akajua ya kwamba vita zilizotokea vilimaliza generation ya Sauli yote. Lakini Biblia inasema ya kwamba akafanya safari, akaenda mpaka mahali ambapo Jonathan alikuwa anakaa pamoja na watu wake, akauliza swali, na katika ile boma kulikuwa kumebaki tu na mtu mmoja, jina lake Biblia imemuita Siba. Ule mzee alikuwa anaitwa Siba. Kwa hiyo Daudi anatafuta mtu katika kizazi cha Jonathan aweze kumtendea mema. Watu wanasema kwa lugha nyingine, wanasema aweze kurudisha mkono wa ukarimu. So Biblia inasema kwamba alipofika pale akapata Siba ndiye alibaki peke yake. Na kuna swali anauliza pale ya kwamba is there anybody, kuna mtu yeyote ambaye amebakia katika nyumba ya Sauli ili mimi Daudi nimtendee mema, nimtendee mema kwa sababu ya wema ambao Jonathan alinitendea. Is there anybody left? Ama wote walikufa, hakuna hata mtu mmoja. Lakini Biblia inasema kuna Siba anamwambia kwamba Jonathan ako na mtoto ambaye ako hai mpaka saa hizi, lakini mtoto yule ni kilema. Oh, haleluya! Nataka niseme kitu wapendwa, ya kwamba wakati mwingine, wakati Mungu anataka kukubariki, kuna watu shetani anasimama. Wakati ambapo Siba anaulizwa kuhusu kama kuna mtu yeyote amesalia, Siba haulizwi weakness za yule kijana, haulizwi kama yule kijana ni mlemavu, haulizwi kama amesoma, haulizwi kama ako vipi, haulizwi kama ako na sura mzuri. Ameulizwa tu kama kuna mtu yeyote ambaye amebaki katika ile familia aweze kumtendea mema. Lakini kwa sababu ya wivu na kwa sababu ya kazi ya shetani, Siba anajibu kwa njia ambayo inaonyesha ya kwamba kuna mtu, lakini ni mtu ambaye hastahili kukumbukwa, ni mtu ambaye hana maana, ni kilema, ni mtu ambaye hata mahali anakaa ni mahali pa aibu. Lakini nataka nikutangazie mahali hapa, siku yako ya kubarikiwa ikifika, imefika. Ikifika ni wakati wa Mungu kuonekana ndani ya maisha yako. Nataka nikuambie utabarikiwa. Hata nani akipinga utabarikiwa. Hata nani akiongea vibaya kukuhusu, wakati wako wa kubarikiwa ukifika, umefika. When the time of God comes, nataka nikuambie hata nani asimame, nataka nikuambie hata nani apinge, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Wakati wa huyu kijana kutoka Lodeba ulikuwa umefika, lakini wakati Siba anaongea kuhusu huyu kijana, anaongea ina maana ya kwamba huyu kijana hafai baraka. Lakini nataka nikuambie wakati wa Mungu ukifika, umefika. Hata pale kazini nimeona watu ambao wamekuwa kizuizi kwa baraka ya watu wengine. Hata pale wakati mahali pa biashara nimeona watu ambao wamekuwa kizuizi kwa sababu ya baraka ya watu wengine. Hata kwa huduma nimeona kuna watu ambao wamekuwa vizuizi kwa baraka ya watu wengine. But I want to say this, ya kwamba usikuwe na wasiwasi. Wakati wa Mungu ukifika, umefika. Mungu akitaka kukubariki atakubariki. The Bible speaks about huyu David wakati alikuwa mtu mdogo, wakati alikuwa kijana mdogo, wakati Daudi alikuwa bado kijana mdogo. Kazi yake Biblia inasema wazazi wake walikuwa hawamchukulii kama mtu wa maana, ndugu zake hawakuwa wanamchukua kama mtu wa maana. Kazi yake ilikuwa kwenda kuchunga mbuzi na kondoo, alikuwa anakaa kule msituni. Biblia inasema hata ilipofika wakati wa kuanoint the king, yule ambaye atachukua nafasi ya huyu Samuel, huyu Sauli, Biblia inasema ya kwamba wakati Ambapo nabii aliingia kwa ile boma, baba wa Daudi alileta watoto wengine wote, lakini akawacha Daudi. Daudi alikuwa msituni, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo ile pembe ambayo ilikuwa na anointing oil, wakati ambapo ilikuwa inawachiliwa mafuta ilikataa kushuka. Biblia inasema hadi nabii anasema ya kwamba je, hawa ni watoto wako wote? Baba ya Daudi anasema kuna kengine, kuna kengine. Anasema kuna kengine ambaye ako kule msituni ni mdogo. Lakini nataka nikuambie, wakati wa Mungu ukifika umefika. Hata kama watu wamekudharau, hata kama watu wamekutenga, wakati wa kuinuliwa ukifika umefika. Wakati wa kutoka kwa mateso ukifika umefika. Wakati wa kutoka LODEBAR ukifika umefika. Nami nataka nikutangazie wakati wa Mungu. Umeteseka, watu wamekutenga, watu wamekudharau, wamedharau boma yenu, wamedharau maisha yako, watu hawakuoni kama mtu wa maana. Nataka nikutangazie mahali hapa kwa jina la Yesu ya kwamba wakati wa Mungu ukifika wa wewe kubarikiwa, Mungu atakubariki. Wakati wa Mungu kufika wa wewe kukumbukwa, nataka nikwambie Mungu atakukumbuka. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba yule king anasema Daudi akaletwa. Wakati Daudi aliletwa, Biblia inasema ya kwamba pembe ilitoa mafuta peke yake, mafuta ilikuwa inamwagika peke yake. Kwa nini? Wakati wa Daudi kubarikiwa ulikuwa umefika. Nami nataka nikutangazie katika jina la Yesu ya kwamba wakati wako utafika nao utafurahia makuu ya Bwana. Kwa hivyo Ziba anatoa maelezo ambayo sio ya maana, lakini Daudi anasema nendeni mtoe kule, nendeni mlete. Is there anybody that I may show? Unajua neema, Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi anaongelea kuhusu wema, ni kama it is the favor, ni kama umefika wakati sasa wa kibali cha Mungu ndani ya maisha ya Mefiboshethi. Nataka Mefiboshethi ameteseka miaka mingi, tangia akiwa na miaka 5 amejikuta ni kilema, amejikuta hana wazazi, amejikuta hana makao, lakini wakati wake ulikuwa umefika. Daudi anasema nendeni mlete, wakati wake umefika. Ukisoma pale chini utaona jinsi Mefiboshethi anapoingia pale palace, utaona hata yeye mwenyewe jinsi ameogopa, hata yeye mwenyewe anajidharau, anasema umeona nini kwa mtu umbwa kama mimi, umbwa kama mimi, umeniona nini? Lakini Daudi anamwambia wewe haustahili kukaa kule LODEBAR, wewe umetoka katika royal family, wewe babu yako alikuwa mfalme, wewe baba yako ambaye ni Jonathan alikuwa mtu mkarimu, haupaswi kukaa kule LODEBAR, unapaswa kukaa hapa hapa palace ndio makao yako. Kuna watu ambao wanakaa maisha ambayo sio yao. Kuna watu ambao maisha imewasukuma. Kuna watu ambao matukio ya maisha imewasukuma, wamejikuta wanakaa maisha ambayo sio yao. Wengine wako mahali ambapo sio pao, wengine kazi ambayo unafanya hata sio yako, wengine sura hata ambayo uko nayo sio yako. Maisha imekusukuma, imekuweka mahali ambapo sio pako. Biblia inasema Daudi anaambia Mefiboshethi ya kwamba wewe haustahili kukaa kule LODEBAR. Kuanzia leo utakaa hapa kwa palace, utakuwa unakula chakula hapa, utakuwa unaishi hapa, makao yako itakuwa kwa palace. I want to announce and to declare, Mungu akutoe hapo shetani amekuweka. Mungu akutoe hapo mahali shida zimekuweka. Mungu akutoe hapo mahali wanadamu wamekuweka. Mungu akutoe hapo mahali ambapo madeni imekuweka. Mungu akutoe hapo, Mungu akuweke mahali pazuri. Mungu akuweke mahali ambapo alikuumbia. Mungu akuweke mahali ambapo ulifaa uende. Nami natangaza wiki hii, hii ni wiki ya watu kutoka LODEBAR. Hii ni wiki ya Mungu kukumbuka watu wake kupitia sauti hii. Hii ni wiki Mungu anaenda kukumbuka watu wake, watu ambao wanafanya kazi ambazo sio zao, watu ambao wanaishi maisha ambayo sio yao, watu ambao wamedharauliwa, watu ambao wametengwa, watu ambao wamesahaulika. Hii ni wiki ya Mungu kukumbuka. Nami nataka nitangaze kwa jina la Yesu ya kwamba upokee kibali cha Bwana mahali popote ambapo ulipo. Pokea kibali cha Bwana jinsi Esther alivyopokea kibali akiwa ni mtoto yatima. Esther akapokea kibali cha Bwana. Mungu akamtoa katika maisha ya uyatima. Mungu akamtoa katika maisha ya shida. Mungu akamkalisha katika palace. Mungu akafanya Esther akakuwa the queen. Huyo ndio Mungu ambaye tunaabudu. Nami nataka nikuombee kwa jina la Yesu ya kwamba upokee kibali cha Bwana, ya kwamba upokee kibali cha Bwana. Mungu Akutoe kwa hayo maisha. Mungu akutoe kwa maisha ya Lodibar. Mungu akutoe kwa maisha ya Lodibar. Mungu akutoe kwa maisha ya Lodibar. Mungu akutoe pale Lodibar. Mungu akupeleke mahali pazuri. Mungu akupee makao mazuri. Mungu akufungulie milango ambazo ni za baraka. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anakumbuka watu wake. Ni Mungu ambaye asiyeshindwa. Biblia inasema ukimtegemea atatenda, ukimtegemea atakukumbuka. Kwa hivyo huyo ndio Mungu ambaye tunaabudu. The Bible speak. Kwa hivyo kuna watu wamekaa Lodibar miaka mingi. Huyu kijana alikaa Lodibar miaka mingi, but today we are saying enough is enough. Tunasema ya kwamba imetosha, imetosha. Kuna watu wamekaa Lodibar, lakini kuna siku Mungu, neema ya kutoka Lodibar ilishuka kwa maisha ya Mephibosheth. Oh, haleluya! Hiyo neema ishuke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Biblia, kuna mahali Biblia inaongelea kuhusu mtu mmoja. Biblia inasema ya kwamba alikuwa amekaa kwa kisima, alikuwa amekaa kando ya kisima, na pale huyu mtu alikuwa mlemavu, alikuwa na shida zake, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametengwa, alikuwa na shida, alikuwa na ulemavu, akawa amekaa kwa kisima mahali. Biblia inasema pale pia kulikuwa na watu wengine, and the Bible says huyu mtu alikaa pale miaka mingi, maana Biblia inasema ya kwamba huyu mtu wakati ambapo malaika alikuwa anakuja, anaingia ndani ya kisima, watu wanaingia ndani wanaponyeka, watu wanaingia kwa hiyo kisima wanainuliwa, watu wanapona magonjwa, watu wanapona, walemavu wanapona. Huyu mtu hakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya kisima kama watu wengine. Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu alimtembelea. Biblia inasema Yesu alimtembelea siku moja. Nataka nikuombee katika jina la Yesu ya kwamba uwepo wa Bwana ukakutembelee, ya kwamba uwepo wa Bwana ukakutembelee, ya kwamba Yesu akutembelee kwa hiyo nyumba, ya kwamba Yesu akutembelee kwa hiyo kazi, ya kwamba Yesu akutembelee kwa hiyo huduma. Umefinyika miaka mingi, umeteseka miaka mingi, umeumia miaka mingi, nakuletea ujumbe ambao ni ujumbe wa kutoka Lodibar. Yaani Mungu akutoe hapo, Mungu akupee maisha mengine, Mungu akuinue viwango, Mungu akupee sura mpya. Biblia inasema Yesu alimtembelea, and the Bible says wakati Yesu alifika mahali pale, kuna swali aliuliza yule mtu, akauliza yule mtu, je, unataka nikufanyie nini? Nataka nikuambie kitu mpendwa, unaweza kaa kwa shida hadi ukachanganyikiwa, unaweza kaa kwa shida hadi ukachanganyikiwa, unaweza kaa kwa shida hadi ukakuwa kama mtu ambaye hujielewi. Huyu mtu badala aseme jinsi anataka asaidiwe, Biblia inasema alianza kumpea Yesu story, akaanza kuambia Yesu, mimi sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kuniweka ndani ya maji. Wakati malaika anakuja, mimi ninabaki hapa, watu wangu wananileta tu wananiweka hapa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu anamwambia simama na uende, hauhitaji tena kuingia ndani ya kisima. Mimi ndiye kisima, mimi ndiye Yesu, nimeingia kwa maisha yako, sasa simama na utembee. Nataka nikuambie mpendwa, unahitaji tu Yesu ndani ya maisha yako, unahitaji Yesu ndani ya maisha yako. Mephibosheth, Biblia inasema neema ilishuka kupitia Daudi. Daudi akasema akatolewe pale. Nami nataka nikuombee kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu akuletee watu, watu ambao watakushika mkono, watu ambao watakuinua, watu ambao watakuonyesha mwelekeo. May God bring you destiny helpers. May God bring you destiny helpers. Mungu akuletee watu ambao watakusaidia, watu ambao watakushika mkono, watu ambao watakuelekeza ili ukatoke Lodibar, mahali ambapo ni pa shida, mahali ambapo ni pa mahangaiko, mahali ambapo ni pa kuumia, mahali ambapo ni kwa maswali. Mungu akuletee watu, Mungu akuletee watu ambao watakutoa Lodibar, wakupeleke mahali pazuri. Huyo ndio Mungu ambaye tunaabudu. So God through David alimsaidia Mephibosheth akatoka pale Lodibar. And that is why I want to tell you, we serve God. Mungu ambaye ni wa restoration. Mungu ambaye ni wa restoration. Biblia inasema Mungu anasema, Mungu anaambia, Biblia inasema kwamba Mungu anaambia Siba ya kwamba kuanzia sasa utoke kwa shamba ya kina Jonathan. Kumbe Siba alikuwa na benefit kwa shamba ya kina Jonathan, akijua wamekufa wote, akijua hakuna mtu, akijua hata yule Mephibosheth hana uwezo wa kuja kunitoa hapa. Kuna watu wana benefit kwa baraka ya watu wengine. Mungu anaambia Siba, sasa kuanzia leo Utakuwa mfanyakazi wa Mefiboshethi, utakuwa unamtumikia Mefiboshethi. Anaambia Mefiboshethi, sasa nitakuregeshea mashamba yote Sauli alikuwa nayo, nitakuregeshea mali yote baba yako alikuwa nayo. We serve God, Mungu wa restoration. Nataka nikwambie sema ya kwamba miaka ziliyoliwa na nzige Mungu atazirudisha. Hey, nataka nikwambie ya kwamba Lodebar is a place of wasted years, is a place of wasted time. Wakati unakaa Lodebar hakuna kitu kinafanyika. Wengine wanafanya maendeleo, wengine wanafanya mambo yao, lakini wewe kwa sababu uko Lodebar hauna kazi, kwa sababu uko Lodebar hauna mapato, kwa sababu uko Lodebar hauna mbele na nyuma, kwa sababu uko Lodebar uko pale hospitalini, kwa sababu uko Lodebar uko gerezani, kwa sababu uko Lodebar haujielewi. Wengine wanaendelea, you are wasting your years, you are wasting your time. Nataka nikwambie ya kwamba wakati neema ya kutoka Lodebar inakuja, inakuja na kitu tunaita restoration. And I want to announce restoration in your life. I want to announce restoration in your life. Kuna watu ambao wananiambia, mchungaji, mimi miaka zangu zimeenda, sioni kama tena naweza pata ndoa, sioni kama tena naweza barikiwa, sioni kama tena naweza enda ng'ambo, sioni kama tena naweza pata kazi, sioni kama tena naweza kuwa tajiri, sioni kama tena naweza barikiwa. I want to tell you, my brother, we serve God ambaye wakati ambapo anakutoa Lodebar anafuata na muujiza wa restoration. Miaka zilizoliwa na nzige zinarudishwa kwa jina la Yesu. Miaka zilizoliwa na nzige zinarudishwa kwa jina la Yesu. And I want to announce and to declare, may restoration come in your life. Neema ya restoration ingie kwa maisha yako. Neema ya restoration ingie kwa maisha yako. Wakati ambapo Mungu anakutoa Lodebar, neema ya restoration ingie kwa maisha yako. Miaka ambayo ulipoteza zikuje, miaka ambazo ulipoteza zirudi, vitu ambavyo ulipoteza virudi katika jina la Yesu. Biblia inaongea kuhusu Job. Biblia inasema ya kwamba ukisoma the book of Job, Biblia inasema ya kwamba huyu Ayubu, Biblia inasema ya kwamba wakati shetani aliingia ndani ya maisha yake, Biblia inasema ya kwamba shetani aliharibu vitu vyake, akaharibu mali yake, watoto wake wakakufa. Biblia inasema hata mifugo zikakufa. Biblia inasema yeye mwenyewe akahangaika, akakuwa na magonjwa, shetani akamweka chini, watu walikuwa wanamwangalia wanamhurumia, lakini Ayubu akasema, najua Mungu ambaye namtumikia ni Mungu ambaye siwezi muacha, hata kama hizi vitu vyote vitaenda, mimi siwezi nikamwacha Mungu wangu. Anasema hata mti ukikatwa, anasema kwa harufu ya maji unaweza ukachipuka tena. Nami nataka nikutangazie, umepoteza pesa mingi kwa magonjwa, umepoteza mambo mengi, umepoteza miaka mingi. Nataka nikuombee katika jina la Yesu ya kwamba Mungu anakurudisha tena, Mungu analeta restoration. Biblia inasema wakati Mungu alirudi kwa maisha ya Ayubu, Biblia inasema kwamba vitu vyake vyote vilirudi, mali yake yote ilirudi, mifugo zilirudi, watoto walirudi. Mungu alimbariki maradufu. Huyo ndio Mungu ambaye nakuombea, wacha akakutembelee, wacha huyo Mungu akakutembelee wiki hii, wacha akakutembelee katika hali yako, akakutembelee kwa mambo yote, akakutembelee. Mungu alete sura mpya, jinsi alileta sura mpya kwa maisha ya Mefiboshethi, akamtoa pale Lodebar, akamrudisha kwa maisha yake, maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya baraka. Huyo Mungu akukumbuke, huyo Mungu akutembelee. Nami nataka nikuambie, mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na ushuhuda ndani ya maisha yako, kwa sababu ya mambo Mungu anaenda kutenda, kwa sababu ya mambo Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kukuinua. Majirani watashuhudia, marafiki watashuhudia, watu wa ukoo watashuhudia, waliokucheka watashuhudia, waliokusema watashuhudia ya kwamba tunaye Mungu. Wakati Mungu anaenda kuinua, wote watasema ya kwamba tunaye Mungu ambaye anakumbuka watu wake. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Mungu akutende mema, Mungu akuinue. Ni Mungu asiyeshindwa, tunamwabudu, tunamtenda, tunamuinua, maana ni Mungu anayekumbuka watu wake. Amen, amen. Mtu wa Mungu, pokea baraka za Bwana. Tukutane tena wakati mwingine.
Majina yangu nimekuambia naitwa Reverend Morris Mateni. Nambari yangu iko pale kwa screen. Ukinihitaji unaweza piga tu ile simu, na ukiwa na support ambayo ni ya huduma, unatumia tu hiyo namba ya simu na Mungu atakuinua. Ukikuja every Sunday utatupata pale Kiserian PAG Church tukihubiri neno la Bwana, tukisema Mungu anaweza. Tukutane tena wakati mwingine mahali hapa, na Mungu akutende mema, Mungu akuinue. Ningependa tukaombe pamoja. Ningependa uamini tuombe pamoja mahali penye uko, na ushikilie imani ya kwamba kunaye Mungu ambaye anatenda, na huyo Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu. Baba nakupenda, Baba nakuinua. Asante kwa ujumbe huu ya kwamba Bwana ulimtoa Mefiboshethi kule Lodebari. Bwana naombea yule ambaye ananitazama. Ha, Jehova, sijui hali anayopitia ndani, lakini Bwana unajua. Nataka niombe katika jina la Yesu ya kwamba ukamguze jinsi ulitembelea wana wa Israeli ukawatoa kwa mateso. Bwana tembelea huyu ndugu, tembelea huyu dada, tembelea hii familia jinsi ulivyomtembelea ndugu katika kisima. Bwana tembelea hata huyu aliye kwa gereza, tembelea huyu aliye na magonjwa jinsi ulivyotembelea Esther, Esther ambaye alikuwa yatima. Tena tembelea na huyu ambaye Bwana ametengwa, huyu ambaye amekataliwa. Jehova mtende mema, Jehova shusha neema ya kutoka Lodebari, Jehova shusha neema ya kutoka Lodebari, Jehova shusha neema ya kutoka Lodebari. Bwana kumbuka watu wako, watu ambao wanakutumikia Jehova, wanakutumikia. Wengine wanaingia kwa ibada, wengine wanakutolea sadaka, wengine wanatoa fungu la kumi, lakini maisha ambayo wanaishi ni maisha ya shida, maisha ya mahangaiko, maisha ya kutengwa, maisha ya kukataliwa. Leo hii Bwana nakuomba ushushe neema ya kutoa watu wako kule Lodebar, upeleke watu wako mahali pazuri, wakashuhudie baraka zako, wakashuhudie ushindi wako. Yule aliye mgonjwa apokee uponyaji, yule ambaye ana kazi pokea kazi, yule ambaye amefungwa na maisha, amefungwa na nguvu za waganga, amefungwa na nguvu za wachawi, Jehova mfungue katika jina la Yesu. Fungua boma ya huyu ndugu, fungua boma ya huyu dada, fungua watoto wake, watende mema. Jehova ukitenda sifa za kurudia, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na ni katika damu ya Yesu niomba nikiamini, amen, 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 amen. Shalom, shalom, shalom. May God bless you very much. Amen, amen, amen. Amen.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema.